Tume ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kuanza zoezi la uhakiki wa taarifa za mpiga kura kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, muda wa siku 4 katika mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Zoezi hili la uhakiki wa taarifa za mpiga kura inakuja baada ya kukamilika kwa uchakataji wa taarifa na uboreshaji wa taarifa za mpiga kura awamu ya kwanza na lile zoezi lililofanyika awamu ya pili. Kwa hiyo sasa tumekuja kuliweka wazi daftari letu na tutalibandika katika kila kituo ambacho kilitumika katika wakati wa uboreshaji, ili wananchi waweze kuangalia usahihi wa taarifa, ili pia waweze kuangalia kama taarifa zao walizotupa tume ziko sahihi. Kwa hiyo tunasihi wananchi wote waweze kujitokeza wa mkoa wa Kilimanjaro ili kuweza kuhakikisha wanahakiki taarifa zao zinazobandikwa katika vituo. Hata hivyo, tuna njia mbadala ambazo pia mwananchi anaweza akazitumia kuhakiki taarifa. Njia nyingine ni njia ya simu ambapo mwananchi atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, atabofya na moja kwa moja ataenda kwenye namba 9. Namba 9 ni uhakiki wa taarifa za mpiga kura. Kwa hiyo pale akienda atabofya, atakutana tena na vipengele viwili. Ataenda kipengele cha kwanza cha uhakiki, ataingiza namba zake pale, itampa ruhusa ya kuingiza namba zake za mpiga kura. Namba za mpiga kura kawaida zimeanziwa na herufi T ikifuatiwa na dash alafu tarakimu. Sasa mwananchi anachotakiwa kufanya ni kuingiza zile tarakimu tu, na baada ya hapo atapokea ujumbe mfupi kumuonyesha taarifa zake. Kama hatatumia njia hiyo, tuna njia pia ya call center, tunasema huduma kwa mteja, ambapo mwananchi atapiga moja kwa moja kwetu na kuweza kuongea na mtendaji kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Namba hiyo ni 0 800 11 21 00, 0 800 11 21 00. Namba hiyo atapiga bure, na hata kwa kutumia ile SMS pia mwananchi hatakatwa shilingi. Huduma hizo ni za bure. Pia anaweza akatumia tovuti akiingia www.nec.go.tz, ataenda kwenye uso wa tovuti ambapo hapo atakutana na kisanduku kilichoandika uhakiki. Akipita katika kile kisanduku cha uhakiki ataingia ndani na itampa fursa ya kuweka uhakiki wa taarifa, na hapo sasa ataandika zile namba zake kuanzia ile herufi ya T na ataweza sasa kuona zile taarifa zake na usahihi wake. Hivyo tunawahimiza wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kujitokeza. Siku 4 ni nyingi, lakini siku 4 zinaweza pia kuwa ndogo kama hawatazitumia kwa ufasaha. Kwa hiyo ikitumika kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 4 vizuri, basi wanaweza kuhakiki vizuri taarifa zao, na kama kuna marekebisho yoyote au uboreshaji wowote ule wanaotaka kufanya, watafika kwenye halmashauri zao, ofisi za halmashauri, na kuweza kuboresha hizo taarifa au kurekebisha hizo taarifa. Tume imejipanga pia kwa watu wenye uhitaji maalum. Inapotokea mtu mwenye uhitaji maalum kama vile mwenye ulemavu au asiyeona au mwenye uoni hafifu atahitaji kurekebisha taarifa zake, basi tume inamruhusu mtu huyo kwenda na mtu atakayeweza kumsaidia, tunasema atakayeweza kumpa support. Kwa hiyo ataenda na mtu atakayeweza kumpa support katika kituo au katika ofisi za halmashauri, na akifika pale tayari watendaji wana taarifa kwa watu hawa wanapewa umuhimu wa zaidi, yani wanapewa tunasema wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo atafika pale bila kupanga hiyo foleni, atahudumiwa kwa urahisi kabisa na ataweza kuondoka. Zoezi hili hatutegemei kwa mtu mmoja likazidi dakika 3. Kwa hiyo tunategemea hata huyu mtu mwenye ulemavu hatapata shuruba yoyote atakapofika kituoni. Lakini pia tume imeangalia hali halisi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao sasa hivi unasumbua dunia. Na ndio maana tunatoa ushauri, endapo kuna mtu mzima, baba au mama, yeye anaweza akasimama badala ya familia kwenda kuhakiki taarifa. Akaenda kwenye kituo daftari lilipobandikwa na majina ya wanafamilia wake, akaangalia zile taarifa.
Lakini endapo mtu huyo atahitajika kwenda kurekebisha taarifa zake katika ofisi za halmashauri au katika kituo chetu, basi pale pia utaratibu umewekwa. Kwanza kabisa, utaratibu wa kukaa umbali wa mita 1.5 mpaka mita 2. Hii ni ile kuondoa mikusanyiko au misongamano. Lakini pia atakutana na maji tiririka na sabuni. Mtu huyu atatakiwa kunawa mikono na maji tiririka pamoja na sabuni ili kuhakikisha pale haingii na kijidudu chochote kile. Kwa hiyo utaratibu huo utazingatiwa kwa ajili ya afya ya Watanzania. Zoezi hili linaanza rasmi tarehe 17 mwezi wa 6 na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo zoezi hili ni la muda wa siku 4. Wananchi tunategemea watajitokeza katika hizo siku 4 kuweza kuhakiki taarifa, lakini pia kufanya marekebisho ya taarifa zozote zile wanazozihitaji.